Ya new update ya Fresh TV. Yuko wapi? Huyu hapa bwana Maka. Nikasema sio mbaya nikukaribishe ewe mdau wa Fresh TV uweze kuja kuonana naye. Kama nilivyowaambia bwana, hapa ni nyumbani kwa mchezaji Furuzul Maganga, mchezaji wa Ruvu JKT, na tunayemwona mbele hapa aliyekuwa tumesimama naye ni mzee Maganga ambaye ndo baba mwenyewe wa mchezaji huyo, na tutaenda kuzungumza naye mengi. Je, huyu mtoto kipaji hichi kilitokea wapi na ilikuwaje, movement za mtaani na vitu vingi tutavijua kutoka kwake. Ni huyu hapa mzee Furuzul Maganga mwenyewe, mzee Maganga mwenyewe ndo huyu hapa. Habari yako mzee?
Salama salama salama.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Bwana, kwanza hongera kwa kijana ambaye anapeperusha vizuri familia na anaitangaza vizuri familia mzee Maganga. Na una kitu chochote labda cha kutuambia kwamba unajisikiaje pindi unapomuona mtoto wako anacheza timu kubwa kama Ruvu JKT?
Naona raha kabisa, starehe tena, starehe kabisa tena. Kama nakunywa soda vile.
Ya, kwa mara ya kwanza nakwambia bwana baba, nimejiunga na timu kubwa kama Ruvu, ulijisikiaje?
Yeye hakusema hivyo, amesema alipokwenda jeshini, akaenda kambini huko, kambi kwa kambi JKT kambini wakamchukua wenyewe, wakampeka Makotopola, Mgambo, akaja Ruvu. Nashukuru.
Huu ni msimu wake wangapi mwanao kwenye ligi kuu?
Useme si wa 10, si wa 7, hata sielewi. Lakini miaka kama 10 au 10 au 7 8 kitu kama hivyo. Nakumbuka hivyo.
Na maendeleo yake kwenye tasnia nzima ya mpira unayaonaje toka alipoanza mpaka sasa hivi?
Maendeleo yake mazuri kama hivyo, amepata kazi, walimtaka Simba, walimtaka Yanga, mimi nikamwambia bwana kaa jeshini kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza Yanga B, nimeona enza kina Makumbi Juma, Yanga B, nimecheza pale Yanga B mimi. Nimeona matatizo ya Yanga pale, kina Makumbi Juma, kina Mwalimu Zimbo rafiki yangu, kina Isa Sumani, kina Kaburu, kina Kusi, nilikuwa nao Yanga B pale wakati huo.
Kwa hiyo baba naye ulikuwa ni mchezaji wa Yanga B. Mwaka gani?
Hiyo 82 82 hivi.
Ilikuwa mwaka 82. Unaweza ukatukumbusha labda kituko chochote ambacho kilishawahi kukutokea kipindi uko Yanga?
Nilikuwa nacheza vizuri mimi, Kusi, Kaburu, Mohamed, wengi wengi wengine wasahau siku nyingi tena. Unaona bwana. Lakini nimeona kwa sababu mambo yenyewe magumu ndio hivyo tena, wakanichukua Kilombero. Kilombero Sugar, nimecheza Kilombero Sugar. Timu yangu ya kwanza kabisa 5 Star Kinondoni. Ndio timu yangu ya kwanza mwaka 75, 76, 77 ndio timu yangu ya kwanza. Kena Ngabi, kwenda Ngabi, labda mmoja hapo wachezaji wa Villa Squad, mimi vile mwanzilishi vile squad. Umeona bwana. Ndio nashukuru mwanangu kwa safi.
Okay, kwa hiyo mtoto amefuata kwa baba.
Amefanya kwa baba kwa ukoo, kwa sababu kakangu wa kwanza anaitwa Yusuf Salum Maleta, alicheza Sunderland. Wa pili Idipazi huyu, mimi mtu wa mamangu mkubwa huyu. Mimi Msukuma, wengine Wazalamu. Yaani kwangu mimi wa mpira, watu wengi sana wa mpira. Idipazi, kina Zalopazi, wote ndugu zangu hao.
Okay, tunataka tufahamu kidogo jina la historia la Furuzul Maganga ni jina la aina gani na lilitokana na nini?
Hii jina la babangu alimpa alivyozaliwa kama Fuli Zulu Maganga. Basi jina la babangu mimi mzazi.
Ni jina la mzee wako kabisa.
Mzee wangu mimi mzazi. Ndio maana yeye anaitwa Fuli Zulu Maganga, mimi naitwa Zulu Fuli Maganga.
Sasa sisi tunataka tufahamu, na umetuambia jina la Furuzul Maganga ni jina la babu yako kabisa, ambaye yeye anaweza akatuelezea kwa kikubwa zaidi tutakao kuja kufanya naye interview na kwa nini mlimpatia hilo jina.
Hili jina la babangu mimi mzazi. Babangu anaitwa Fuli. Mwana Fuli. Kisukuma mwana Fuli.
Maana yake.
Maana yake mwana Fuli, sio maana yake nini? Au mtoto wa Fuli au mtoto, lakini mwana anaitwa mwana Fuli ndio jina lake.
Okay, na kwa tukianzia sasa chini kabisa, mtoto wako ulianza kumgundua na kipaji cha mpira mwaka gani?
Hawa bwana tangu yuko mdogo ana miaka kama 4 5 hivi, nilikuwa namnunulia viatu vya mpira, jezi, wanakwenda nao yeye, wamecheza yeye, kina nani, Shua Boy, ndio kundi lao moja wale. Kina Shabalala wote Magomeni. Wengi wengi wachezaji wazuri wote Villa Squad wamecheza Villa Squad. Watu wengi wengi tumecheza wamecheza nao Villa Squad pale.
Okay, kwa hiyo kina Shabalala, kina Shwaboy wote wametoka naye chini.
Wote wametoka naye chini.
Wanafahamiana vizuri.
Sana tena sana sana sana. Kwa sababu Shua Boy nani Zimu nani huyu Shabalala, mimi Zimbwe rafiki yangu sana. Nilikuwa nakwenda kwao pale Kagera, yeye bado mdogo. Acheza mpira, mimi na Mwalimu Zimbwe tunakuja pale. Ingawa yeye labda amesahau, lakini mimi namkumbuka kwamba mwanangu tangu mdogo yule. Umeona? Anakaa Kagera pale. Namfahamu sana Shabalala. Kwa sababu Zimbwe mimi kwa rafiki yangu sana. Zimbwe za Sumani, kwa tunatembea pamoja, Sikinde nani Ndekule pamoja, tuko pamoja mimi na yeye.
Okay, ukizungumza Zimbwe sasa hivi kuna Zimbwe Junior, ni mchezaji wa Simba ambaye ni ndio huyo.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Okay, mara ya mwisho aliifunga Simba nakumbuka kwenye mechi moja ambayo nilijaribu kuifuatilia. Ni mara nyingi sana ni mtu ambaye hata ukimzungumzia ni mchezaji ambaye anatokea mara chache sana kwenye upande wa kushinda. Ukiwa kama mzazi, kitendo cha kuifunga Simba siku ile alivyoifunga Simba ulijisikiaje?
Nilifurahi sana, nilifurahi sana kwa sababu alikuwa mara kwanza alifunga kwa Mgambo ya Tanga, alafu akaifunga hapa mara mbili. Nimefurahi, nilikuwa lazima ulifurahi bwana. Alikuwa anakula bwimbwi, anakula mwibi, mimi nisingefurahi. Lakini kwa sababu superstar nafurahi.
Kwa kuchaguliwa kuwa captain wa Ruvu, kwako unaiwekaje?
Nafurahi vile vile, ni kipaji hiko. Mpaka mchezaji kuchukuliwa kwa captain ni kipaji kubwa sana hiko. Nimefurahi vile vile, nafurahi.
Unahisi ni nidhamu yake tu uliyomfundisha hapa nyumbani?
Na nidhamu, na mimi mwenyewe na nidhamu, ninafurahi na kila mtu, lakini wanangu wote wana nidhamu. Yeye mpaka amepewa tunzo la nidhamu, mchezaji bora mwenye nidhamu. Si baraka hiyo bwana. Nashukuru.
Sasa hivi tunaona kuna wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania kama kina Mayele, wakina Aziz Ki. Ukiwa kama mzazi ambaye umetoka kwenye tasnia ya mpira, unauonaje mpira wetu kwa miaka hii ya sasa hivi?
Sasa mpira wetu wa Tanzania unakwisha, mpira unakuja mpira kigeni. Taifa Stars kwa sio timu tena. Ile kwa maruweruwe tu. Kwa sababu ilikuwa wachezaji wa taifa wa Tanzania ndio wapande juu, kwa sababu zamani Simba na Yanga walikuwa wanachukua Tandale, Mburahati, uko Mbagala ndio wachezaji wa Simba ambao wanakwenda Taifa Stars. Sasa siku hizi wachezaji wote wanatoka nje. Taifa Stars hakuna timu tena kuwa. Ilikuwa timu nyanga nyanga tena kwa timu.
Kwa hiyo neno lako la kuiambia TFF kwenye swala zima la klabu zetu zinavyokuwa zinafanya usajili, ulipenda ushauri nini?
Ana shauri achukue sasa wa Tanzania kwa sababu Taifa Stars inakufa. Kwa sababu wachezaji 12, 12 wa nani wa Bongo mpaka mpite wa nje, na yule wa nje amechukuliwa kwa gharama kubwa, itakuwaje hapo? Itabidi wa ndani akae chini, acheze yule achukua bei mbaya. Sasa Taifa Stars hamna kitu hapo.
Kwa hiyo unasema kwamba kwa usajili huu wa vilabu vyetu unavyoendelea, timu yetu ya taifa inaweza isipate kitu kabisa.
Ndio maana yake hamna timu hapo. Kwa sababu zamani kwa wachezaji wote kina Douglas wanatoka nani Msasani, kina maarufu wanatoka Msasani huko, kina Selemani Said Sanga Kinondoni, kuna wengine wanatoka mbali mbali, ndio timu ilikuwa timu kubwa hiyo. Sasa wote hamna sasa. Sasa unachukua wachezaji wa nje, mwisho Taifa Stars na hamna kitu.
Okay, huo ni ushauri wa mzee Furu Zulu Maganga. Anaishauri TFF kwenye moja ya usajili ambao vilabu vyetu vya Tanzania vinasajili sana wachezaji kutoka nje. Tunaona kama Yanga imewasajili wachezaji karibia 11, tunaona Simba pia imesajili wachezaji wengi kutoka nje. Sasa hivi hadi Singida, na pia tunaona timu zingine ndogo ndogo ambazo zinafanya vizuri nazo zinasajili. Azam pia imesajili wachezaji wengi kutoka nje. Mzee wetu hapo Bwana Furu Zulu Maganga mwenyewe amezungumza kwamba huu usajili unaweza ukaua pia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwamba inakosa wachezaji wenye nguvu, wenye muonekano mzuri kutokana na vilabu vyetu kuweza kukubali wachezaji wa nje. TFF nadhani kama mnatuangalia sasa hivi mnafuatilia ushauri wa mzee Maganga hapa, mnaweza pia mkatuambia au mkatuonyesha pia chochote kile kwenye hili ambalo mzee wetu amelitoa kama wazo lake. Mzee Maganga, tukizungumzia sasa hivi mtonyo umeongezeka sana kwenye moja ya masuala ya michezo. Tunaona wadhamini NBC wameweka mpunga mrefu, Azam wenyewe nao wameweka hela ndefu sana pale. Unaizungumziaje kupandishwa thamani mpira?
Sasa samani umewekwa samani ndio hela nyingi. Sasa wachezaji wa Tanzania wanapewa hela nyingi, au wanapewa wachezaji wa nje? Ndio hapo sasa. Wanavunjika moyo wachezaji wa nje kwa sababu hawapewi hela nyingi, wanapewa nyingi watu wa nje. Sasa kiasi kwa Watanzania wanakuwa nini? Roho yao imelegea. Kwa sababu wanaona huyu jamaa kutoka Rwanda, sijui kutoka wapi, kutoka nini, anapewa hela nyingi. Wewe Tanzania hamna kitu. Mpira ndio unakuja vile. Na kwa bauni sana, kila siku bao bao unavunjisha nguvu. Ndio maana yake.
Okay, mara ya mwisho labda tuzungumzie mtoto wako, mara ya mwisho labda kukwambia bwana mzee wangu mimi nahitaji kustaafu mpira. Alishawahi kukwambia?
Bado hakika karibu na mwenyewe anasema karibu, karibu anaanza, karibu. Kwa sababu na umri naona kwenda kidogo kidogo, karibu naye. Alikuwa anafanya kazi, analipwa mshahara wake basi anakaa ofisini tu. Kwa sababu yeye mwajiri wa jeshi yule.
Zawadi gani ambayo kwenye mpira wake aliwahi kukupatia mzazi wake?
Mimi siwezi kusema siri yangu bwana hiyo. Siri yangu bwana.
Au ndo hii gari bwana ndo amekupatia mwanao?
Hii gari yangu mwenyewe, mimi mwenyewe bidii yangu bado mimi nafanya kazi mpaka leo bwana. Umeona?
Unafanya kazi gani sasa hivi mzee?
Mimi nimesema na shamba magari makubwa bwana. Kwenda Rwanda, Kongo, Zimbabwe, Angola ndo kazi yangu mimi bwana. Bado sijawategemea wao.
Baada ya kuacha mpira ndo ulikuwa umeingia kwenye hiyo kazi au kuna kazi nyingine ulikuwa unaifanya ndo?
Nimefanya mimi nacheza mpira kampuni ile nimeenzi wakati huo mpira, ukicheza mpira mzuri unachukuliwa. Mimi wachukua Kilombero. Wakanichukua Molem kwa sababu mpira tu. Wanatoa huko wanaingiza huko mpira tu mpaka hivi leo. Mpaka mnacha mpira sasa hivi na shamba makubwa imetulia. Mpaka nimefanya serikalini kwa sababu ya mpira tu. Wamechukua wenyewe kuna kazi hapa. Cheza mpira, kazi hapo.